Mlimuingiza vidole kwa mkunduthe. Mulivunja ndugu yetu bikra. Watanzania, mkuje mchukue viwete wenyu wenye wako hapa Nairobi wanaombaomba pesa.
Guys, welcome back to my channel IANO Show KE. We want to talk about very sensitive thing here in Kenya, whereby many Kenyans are very sad about the story of Boniface Mwangi. So, in a nutshell, Boniface Mwangi is a Kenyan activist who went missing while he went to Tanzania to help the opposition leader in Tanzania. So after a while, yesterday, Boniface Mwangi came openly saying that he was sodomized while he was in Tanzania. So many Kenyans are very angry, saying that the neighborhood activity between Kenya and Tanzania it seems to be worsening, because how can they do to a Kenyan activist the way they have done to Boniface Mwangi? So yesterday, Boniface Mwangi was live in social media saying that he was sodomized. So he was crying, and when you see a man reaching a point like that, crying openly on camera, especially on media, the media houses of Kenya, all of them, and in all social media platforms, you see that that man has reached a point where he cannot hold that trauma. So he decided to give it away. So he was saying many things, and Kenyans, especially the Gen Zs and the youth of Kenya, are very sad. They are reacting on this, saying that the way they have done to Boniface Mwangi, they will take one of the activists from Tanzania, they do the same. And we've seen that these youths from Kenya, they are very sad. The trauma the Boniface Mwangi was facing, or he was passing through while in Tanzania, it has bring a lot of anger to the youth, to the Gen Zs, to the presenters of Kenya, or the people of Kenya. In short, Kenya is very sad with what has been done to activist Boniface Mwangi. So he said that he being sodomized, he was beaten, he was denied many access to many things, until when the Kenyans Gen Z came to media saying that if you want to release Boniface Mwangi, we're giving UN Tanzanian embassy 24 hours. If they will not bring out Boniface Mwangi, they will close down the Tanzanian embassy. So until they released Boniface Mwangi, but this man has gone through being sodomized, being beaten, being done many things, no, and coming out openly crying and saying all the things. It's very sad. So today we are very sad here in Kenya, seeing our own or a Kenyan activist being done like that, and the leaders of these two countries saying that the relationship between Kenya and Tanzania is very good, and we've seen what our own or our Kenyan activists being done there in Tanzania. So earlier on we seen Martha Karua, we seen former IG, what they were done in Tanzania. So as we say, saying that that's not good, and seeing a man, especially a man like Boniface Mwangi, who is activist, coming out boldly to the media, saying what he was facing through in Tanzania, we've seen that it's not good. So there's these videos that we are reacting on. So if you are new here at IANO Show KE, I beg you don't go anywhere. Click the subscription button in case we put a new video, you'll be the first one to watch.
Sikuwa nimeona Boniface Mwangi ameleta ripoti.
Hatukukuwa tumeona hiyo.
Yaani mnaweza mfinya hivyo, yani mnaweza hiyo ni mbaya.
Amesema nyinyi makidnapper nyinyi si maaskari, tumeona nyinyi.
Tumeona. Yaani mnaweza fanya hivyo Mkenya wetu, acha tutafute Mtanzania tujue vile itakuwa.
Acha hiyo atakuambia na kile
Yaani
Acha tutafute mmoja mjue.
atakuambia.
mlimfanyia hivyo vyote Boniface Mwangi online hadi analia akisema story.
Jaribini tena muone. Martha Karua pia mlijaribu na yeye, lakini hamjui hatuwezi kubali.
Yaani Boniface mmemfanyia hivyo. Ai, hiyo sasa hiyo umefika mpaka. Hiyo umefanya Makaveli na chizi.
Acha hiyo atakuambia na kile atakuambia.
Umefanya kijana wa ajabu ana chizi nyinyi.
Jaribini tena muone, mtajua sisi ni wakina nani.
Haki, yani mlifanyia Boniface hivyo.
Ai, nyinyi waizi, nyinyi si maaskari.
Mayut, mmeona hiyo story?
Hao ni waizi hao.
Mmesikia vile Boniface amesema?
Hao ni waizi, hao si maaskari hao.
Tapatana tu round 2.
Nimeangalia video ya Boniface Mwangi hiyo, like akiwa kwa hiyo press conference akielezea venye alifanyiwa. Wow, kama hivyo ndo venye alifanyiwa, then mwera watizini wabaya, like for real for real, mwera watizini wabaya. Yaani mtu akupake mafuta then akupake mafuta then akubikira, alafu anza kuambia ukisema asante Samia, like what the hell, huh? Then nyinyi huwa mnalalamika mnasema oh sijui nini. Sasa angalia sasa kiherehere mno kinamuingiza kwa, unapeleka ujinga zenye umeweza kufanya Kenya unazipeleka kwa watu. Naona sasa chenye kilimfanyikia, na hakuna kitu anaweza fanya, like for real, hakuna kitu chenye tunaweza wafanya. Wako kwao, tulienda kwao kuchokoza. Naona sometimes bakini huku kwenu, hiyo ujinga yenye mko nayo.
So wa Tanzania, the police force ya Tanzania, mulibaka ndugu yetu Boniface, mulimuingiza vidole kwa mkundudhe, mulivunja ndugu yetu bikra. Wa Tanzania, mkuje mchukue viwete wenyu wenye wako hapa Nairobi wanaombaomba pesa haraka sana, ama tutaanza kudeal na wao sasa pia sisi. Mlivunja ndugu yetu bikra na viwete wenyu wako hapa wanaombaomba, mkuje mwachukue. That is so sad by the way. Hey.
We, hata kama Boniface Mwangi ni mwanaume hardcore aje, sidhani hii trauma kama atawahi heal, kama ni ukweli. Yaani chenye Tanzania wamefanyia Boniface Mwangi, we. Yaani wanatupruvia tu wanapenda PDD party. Wa? You must watch that story.
Wadau, good morning nini. Sasa mimi leo yenyewe nimeamka na huzuni na hasira kidogo tu hivi. Sasa my biggest problem ni kwamba what Tanzanian government did to Boniface Mwangi and the rest, do you think it's a good thing according to you? Do you think it's a good thing? Na kama ni kitu mzuri, Kenya we have been hosting everybody, basically everybody from each and every country within and without Africa. And we have never done anything to make people not feel welcomed in Kenya. Basically, I want to speak to Tanzanians. Tanzanians, they are all over in the Kenyan streets. To say the truth and to be specific, they are all over. And we have welcomed them and we embrace them as our brothers. And Boni and the rest went to Tanzania just to listen to a case for Tundu Lissu. They didn't go there to cause any chaos or anything of the sort. Now, their government abducted our son, humiliated him, na kujaribu kumtoa ubikira. Alafu wanachukua hizo picha, wanasema akijaribu kusema wataziweka kwenye mtandao. Wekeni. Wekeni hizo picha kwenye mtandao, alafu muame Tanzania. Sasa tuone mtaenda wapi. Muame tu Tanzania, mtafute nchi ingine na huyo mama wenyu, huyo Mama Suluhu. Sasa mnadhania kama huyo Diamond wenyu anatolewa ubikira, mtakuja kuletea kila mtu ubikira? Sisi si mashoga. Kenya, we are a democratic republic and we respect each and everybody. Na kama mambo itaendelea hivi, hii si incitement, basi kila mtu akae kwa nchi yake. Kila mtu akae kwao, kila mtoto acheze kwa mlango yao. Otherwise hii ni upuzi, hatutakubali hii ujinga kama hii. Na huyo mama pia ajue amekalia kiti ya mufu, kiti si yake.
Hata tujui kama yeye ndiye alifanya Magufulification, hiyo mambo yote iende kwenye ilienda. But to sincerely say the truth, that was an act of devilish. That is unlawful, unjust, and need a strong condemnation from everyone. You don't do that to our people. Huyu mama anajiona sana. Anajiona na kiti yenye hakuvotiwa. Kibahati tu mbaya, Magufuli alikufa, akajipata kwenye kiti. Hata bila Magufuli angeijulikana yeye ni nani. Na nasahau yeye ni mke wa tatu kwa ndoa. Tutapatana. Tutapatana.